Walipita na bodaboda zao zote, nikazipaka mafuta ziende zikafanikiwe. Na lilifanikiwa, lilikuwa la baraka sana, na bodaboda wengi walishukuru. Kwa nini? Mambo mengi unapoendelea katika maisha yako kama msafirishaji watu, unabeba watu wa aina nyingi, wengine huwajui, mwingine hujui ametoka wapi, mwingine hujui ana mkosi au hana mkosi, lakini umembeba. Unaweza kuwa uko salama wewe, lakini uliyembeba anaweza kawa sio mtu salama. Tumesha kuwepo na bodaboda wakabeba mpaka majini. Nafikiri mmewahi kusikia. Hiyo haihitaji bunduki, haihitaji kiboko, inahitaji upako. Haleluya. Na neno la Mungu ndio litakusaidia wewe kuwa baraka kila mahali. Wewe ni msafirishaji. Amezungumza hapa kiongozi wetu, mkurugenzi wa EFM. Mnafanya kazi ya baraka na kazi njema mno. Sasa tukiwa jiamini utaaminiwa, jithamini utathaminiwa, jikubali utakubalika. Haleluya. Mimi ni apostle, kwa hiyo najaribu kujizuia nisiongee muda mrefu sana. Niweke tu mambo ambayo yatakusaidia. Leo tutafanya maombi machache. Mheshimiwa atakapomaliza hapa, atakapomaliza kila kitu, nitaachilia upako juu yenu, ili kila mmoja aliye na imani akashinde michezo hii kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Cha kwanza, jua tunakuthamini. Kwanza uhai wako, afya yako, uzima wako na kazi unaofanya. Cha pili, tunathamini kazi unayofanya. Napenda ili muelewe, tukiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa, tunathamini kazi unayoifanya na serikali pia naamini inathamini kazi unayofanya. Ndio maana nimekupa kibali cha kufanya. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu nikaangalia kwa jicho ambalo Mungu amenipa kwamba lazima tuwashike mkono hawa watu. Tukaandaa michezo hii ambayo itakuwa na faida tatu. Faida ya kwanza ni ya wewe kukusaidia kiroho, kwamba uwe salama kiroho hata kwenye kazi zako. Faida ya pili ni wewe kukusaidia kimazoezi. Bodaboda wengi wanaendesha pikipiki lakini afya ya mazoezi hakuna wakati mwingi. Sasa mpira utawasaidia kuingia kuwa pamoja na kufanya mazoezi ya pamoja na kuwa vizuri katika viungo vyao. Kimaandiko nitasoma andiko moja tu, Timotheo 4 mstari wa 8. Pastor Baraka atatusomea. Timotheo 4 mstari wa 8. Mike 4:8.
Timotheo 4 mstari wa 8 anasema, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 8, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za
Aha. Timotheo wa kwanza. Aha. Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili.
kwafaa.
Ukisoma tafsiri za mazoezi ya mwili, hiyo ni tafsiri gani? Cha kawaida. Mazoezi ya viungo vya mwili kwa faa. Mazoezi ya viungo vya mwili Mungu ameyaruhusu tuyafanye. Lakini tunayafanyeje? Tunapoanzisha michezo kama hii, ina faida ya kiroho, ina faida ya kimwili, lakini pia nikasema tusifanye hivi hivi. Tutaanza na bodaboda 10. Mshindi wa kwanza atapata bodaboda 5, hiyo timu ya kwanza. Haleluya. Bodaboda 5. Mshindi wa pili bodaboda 3, washindi wa tatu bodaboda 2. Hizi ni kwa ajili ya nini? Tunajua bodaboda wengi sana Wanapokuwa kwenye vikundi vyao, mnaendesha pikipiki za watu, zingine za mikataba, lakini mnapokuwa kama kundi lenu mkaamua kuwa na bodaboda tano, mmeshinda, mkaziendesha, zitazalisha na mwisho na nyinyi mtajikwamua katika maisha. Na hii michezo niseme tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, hii michezo haitaishia hapa. Tutaifungua hapa, tutaenda mikoa mingine mwakani mpaka Tanzania nzima. Tunataka wacheze michezo katika jina la Yesu. Kama ni sawa wote sema sawa sawa. Lakini tumeanza na mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kama vile ninafanya mikutano mikoa yote, nataka pia mikoani kote. Nafurahi kuona bodaboda wasiende kwenye vijio visivyo na maana. Badala ya kwenda kuvuta bangi, nenda kwenye michezo. Badala ya kwenda kwenye mambo ya uharibifu, ingia kwenye michezo. Maandiko yanasema na wapenda vijana kwa sababu wana nguvu. Sasa kijana moja kwa moja amepewa nguvu. Sasa hizi nguvu zisipopata cha kufanya, zitaanza kufanya kisichofaa. Lazima tuwatafutie vijana kitu cha kufanya. Kimojawapo ni michezo, ni kitu muhimu sana. Kwa hata kama hutapata bodaboda, utakuwa umepata nguvu ya mazoezi mazuri sana. Lakini nasikia wengine mpaka leo wanasema na sisi hatujapitiwa, tunahitaji. Tutaliangalia hilo baadaye. Bwana asifiwe sana. Kinondoni ziko timu 30, Temeke timu 6. Kinondoni nikisema ujipigieni makofi kama mpo. Mkuu wa wilaya yuko hapa, Mungu akubariki.
Mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila, mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa, mwakilishi wa RPC, kamanda wetu wa usalama barabarani mkoa wa kipolisi Kinondoni. La kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, lakini tumie nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana ndugu yetu, mwananchi wetu wa hapa, kiongozi wetu wa kanisa, mtumishi Mwamposa. Kwa kweli kama ambavyo tumeona leo hii anaunganisha vijana timu zaidi ya 60 kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa huu wa Dar es Salaam, na sisi wilaya ya Kinondoni tuna timu 30, si jambo dogo. Kwa sababu timu hizi 60, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, vijana wakishiriki kwenye michezo hapa, na mimi nafahamu kwa kweli mshindi wa kwanza kwa pikipiki 60, pikipiki 5, yaani marefa yanabidi hapa wakae vizuri. Kuna watu watang'oka meno hapa na wasiwasi mkubwa. Kwa hiyo itakuwa ni burudani, watu watatoka jasho, viungo vitanyooka vizuri. Kwa hiyo baada ya hapa hatutegemei kuona kule kwenye mitaa kunakuwa na wizi, yule wa kukaa nyumbani kutwa mzima bila kufanya shughuli yoyote na kucheza yale madubu, kuvuta masisha, mapombe, ubakaji, ulawiti na ukatili mwingine wowote ule. Hatutegemei kuyaona kupitia michezo hii. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo kupitia hii, mtumishi wa Mungu, kwa kweli tunaona kazi kubwa. Sisi wilaya ya Kinondoni tunakushukuru sana, na nikuahidi tutaendelea kushirikiana na wewe na waumini na wana Kinondoni wote kuhakikisha eneo la michezo na kuhakikisha wananchi wanakuja hapa kushiriki kwenye ibada vizuri na kwa usalama. Tutaendelea kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunasema asante kwa sababu unatekeleza pia maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Rais wetu mpendwa amekuwa kinara namba moja wa michezo. Wenyewe tumekuwa mashahidi. Tumeona Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo ameweka chachu kwenye eneo la michezo. Tulikuwa na goli la mama la kuanzia shilingi milioni 5 likaenda hadi shilingi milioni 15 na zaidi. Lakini ambapo tumeona mama ameendelea kuwa kinara wa michezo mwaka 2027 Tanzania, na sisi wilaya ya Kinondoni tumejipanga vizuri kweli. Tuna uwanja wetu wa KMC na majuzi kulikuwa na mashindano ya Kagame yalifanyikia hapa. Kwa hiyo michezo ile ya AFCON 2027 ni jitihada kubwa za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Kwa sisi tutajipanga vizuri, na hii mtumishi wa Mungu ni chachu pia ya kujipanga vizuri kuelekea AFCON 2027. Nihitimishe kwa kukushukuru sana mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli naomba tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Albert Chalamila.
Makusudi, makusudi, kuendesha bila helmet, kuendesha kwa spidi kubwa,
Makusudi,
kuendesha kumbe kunywa visungura,
makusudi,
kuendesha kibabe,
makusudi,
kuendesha kwenye taa nyekundu.
ndiyo makusudi, makusudi.
Makusudi, makusudi. Basi mimi mkiwa mmesimama hivyo hivyo, najua nyie ni makamanda wakubwa. Nitumie nafasi hii kukushukuru sana Apostle pamoja na Arise and Shine kwa ujumla wake kwa kazi nzuri sana ambayo unaifanya. Hebu tumpigie makofi mengi sana Apostle Mwamposa. Na kwa dhati kabisa kwa yoyote ambaye Ni muumini wa Arise and Shine, na kwa yoyote ambaye leo amevaa jezi iliyoandikwa Arise and Shine, nisikilizeni maneno yangu mafupi sana, alafu mtaendelea na kazi zenu. Katika maisha yangu yote sikuwahi kujua kwamba watumishi wa Mungu huwa wanapigwa vita, na sikuwahi kujua kwamba wakati fulani vita ile huwa inaweza kutokea ndani huko huko. Muda mfupi uliopita nilikuta mpaka magazeti yanaandika waumini wa Shine and Arise wakimsikiliza Apostle Mwamposa akawaambia pokea baraka nongwa. Lakini sisi tukiambiwa na wachungaji wetu huko kwetu tuliko sio nongwa. Ukija pale kwetu kanisani huwa lazima tupate maji ya baraka, tunapiga, tunachovya, tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, sio nongwa. Tukija hapa tukapewa maji ya baraka, nongwa. Sasa nikisema nongwa nongwa, nasema nongwa. Nongwa nongwa. Lakini hoja yangu ya msingi ni nini? Wote mliofika hapa mjue kabisa kwamba mpo kwenye mnyororo, mpo kwenye mnyororo. Hii unayoiona umevaa jezi, yupo muumini aliyeamini neno la Mungu akasema namtolea Bwana sadaka. Shine and Arise chini ya Apostle Mwamposa wakasema namna ya kuinjilisha, kupeleka habari ya Mungu kwa watu, sio lazima wote wakusanyane kanisani. Wapo wanaoamini Mungu kupitia kusikiliza wimbo, wapo wanaomwamini Mungu kusikiliza kwa kuona mpira, kwa kucheza, wapo wanaomwamini Mungu kwa kuona matendo fulani yanayofanyika ni mabaya. Apostle akasema tukaguse na makundi mengine ambayo inawezekana wakati fulani hayapati nafasi kubwa sana ya kuweza kushiriki katika vipindi na katika ibada mbalimbali zilizoko hapa Shine and Arise. Pigeni makofi sana. Kwa hiyo nongwa zinazoendelea katika ulimwengu mjue kabisa kwamba ni nongwa za shetani, na nongwa ya shetani hamfanyii Apostle Mwamposa, anaifanya mbele ya macho ya Mungu na atajibiwa na Mungu mwenyewe. Hata hapa palikuwa pana nongwa hapa mahali ambapo Apostle anatumia kuhubiri neno la Mungu, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema Arise and Shine iendelee kutoa huduma kwenye eneo la Tanganyika Packers. Na ndio maana tunasema mnapoingia kanisani, mnapoingia kwenye madhabahu, unapojiombea, unapoomba kwa ajili ya mafanikio yako, ombeeni pia mamlaka za serikali, kwa sababu ikiingia mamlaka isiyomtukuza Mungu hapa inaweza kupafanya pote pakawa kitu kingine, ikawa kama sehemu ya uvurugaji wa nguvu ya Mungu iliyoko hapa, ambayo haiwezi kuvurugwa hata kidogo. Ndio maana nasema tumuombee sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mapenzi yake kwa viongozi wa dini, kwamba wana nafasi na mchango mkubwa wa kuweza kubadilisha watu na vijana kama ninyi mlioko hapa. Na jambo la mwisho, ninyi hapa leo mpo kwenye mazoezi. Moja, kama alivyosema Mheshimiwa DC, lakini mbili, mnafanya mazoezi ili muishinde zawadi. Mnacheza ili mshinde zawadi. Mara nyingi michezo mizuri huwa inajengwa na vijana wenye nidhamu, wenye hofu ya Mungu. Siku mbili zilizopita, Apostle, kuna kijana alikoliwa na pikipiki mitaa Kibaha pale, akafungwa mikono na miguu, akapigwa, wakamsukumiza kwenye makorongo. Amekaa karibu siku mbili, damu imevilia, wakaja kumuona kwenye korongo akiwa hai, lakini ile mikono na miguu ilikuwa ni ya kukata. Sasa leo mmekutanishwa kwa ajili ya michezo, lakini ndani yake mmekutanishwa ili muione sura ya Mungu, na ndani yake mmekutanishwa Ili unapopakia abiria upate nguvu ya Roho Mtakatifu akuongoze kwamba huyu ni adui, huyu si adui. Lakini hapa mtume akikuombea, akukubariki kwa mafuta, nongwa. Lakini sisi kule tukibatizwa na ubatizo wetu wa kupakwa mafuta kwenye paji la uso hakuna shida. Nongwa hii msiisikilize. Hizi nongwa waachieni wenyewe. Nongwa waachieni. Niwaulize swala mwisho. Nani amenunua hiyo jezi aliyovaa? Nani amenunua? Nani amenunua mpira? Nani wewe umetoa hela? Nani ametoa hela amehonga kujiunga hapa leo? Yupo aliyehonga? Basi ni kwa wale wenye mapenzi mema walioiweka sadaka yao kwenye madhabahu, leo inageuzwa sadaka ile kuja kutibu roho za huko pembeni mitaani, ili tuendelee kupata kizazi imara kinachoweza kusimama kulitetea taifa lao. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Arise. Asanteni sana.
Makofi mengi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa zoezi ambalo linafuata wakati huu ni zoezi la kwenda kukata utepe, ikiwa ni kiashiria kwamba ufunguzi rasmi michuano hii, lakini vile vile pia kutakuwa na zoezi la upigaji penalti. Kipenga hapa kitapulizwa na Uthman Kazi, mzee wa kipenga cha mwisho.
Kwa ajili ya michuano hii. Nitaomba tusimame wote na mheshimiwa mgeni rasmi, naomba ukamate hapo mkasi, ukamate mkasi kwanza kwa kushirikiana na mtume. Na tutahesabu hapa mpaka tutahesabu mpaka tatu. Mara baada ya kukamilika tatu, basi zoezi hili litakuwa limekamilika na DJ tutaweka ngoma hapo, alafu ratiba nyingine itakuwa imeendelea. Naanza kuhesabu: 1, 2, 3. Shangwe na makofi! Hakika michuano ya Arise and Shine kwa msimu mwaka 2024 2025 imefunguliwa rasmi. Vijana wa bodaboda oye! Safi! Mmejipanga kwa ajili ya mashindano? Mambo yatakuwa ya moto kweli kweli. Sasa mgeni rasmi pamoja na mtume wa Mungu, naomba sasa tuchukue mipira hii kila mmoja, kwa sababu iko miwili, kila mmoja atakuwa na kwake, na tutaelekea lango.
Na mjue kwamba ninyi ndio maaskari wa kwanza, wapelelezi wa kwanza wa kulileta taifa pamoja. Mungu azidi tu kuwabariki, kuwaimarisha na muwe na afya njema. Nawatakia michezo mema. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nilikuwa naongea na watu pale ibadani, tunaweza kusema trafiki, mbona wanatufanyia hivi, mbona siku tukisema waondoke, wasiwepo tu, serikali iseme leo hakutakuwa na trafiki, hakuna mtu atasafiri, barabara zote, mpangilio na sheria zilizowekwa. Mungu wangu awabariki, nitaenda kuwaombea na tunaamini nikikasirika tutadabo mwakani, sio tu zile, tunaweza kwa sababu tunajua zitawaendeleza. Bwana Yesu asifiwe. Makamu wake wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu na baraza lote la mawaziri. Naweka mikononi mwako wakuu wa mikoa wote na wakuu wa wilaya zote. Naweka mikononi mwako majeshi yote ya Tanzania. Ukalinde taifa hili, lipe amani. Tunakushukuru kwa amani uliyotupa, tunaomba endelea kutupa amani, baraka. Taifa hili likazidi kupiga hatua za kiuchumi kwa spidi. Taifa hili likazidi kuwa na baraka ya ulinzi na usalama kila eneo, na watu wote wanaofanya kazi, biashara, amani ikatawale na wakafanikiwe. Tunafuta alama za toa na alama za gawanya ambazo zinarudisha nyuma mataifa. Tunaweka alama ya kuongezeka na kuzidishwa. Baba, sasa ninawainua bodaboda hawa na michezo yote wanaoenda kufanya. Asante kwa ajili ya maono haya. Boda Boda Cup naiweka mikononi mwako. Kila timu iliyojiandikisha, kila kundi la bodaboda la kila mahali tunaliweka mikononi mwako leo. Ukawabariki wanapoanza michezo yao, ukawabariki mwanzo wa michezo mpaka mwisho wa michezo, wakapate faida za kiroho, ndio jambo la kwanza, wakawe salama, wakapate faida za kiuchumi katika jina la Yesu Kristo, wakapate faida ya viungo vya mwili kuwa katika mazoezi, na wakapate faida ya kuunganishwa kama taifa, kuunganishwa kama vijana na kuwa usalama katika taifa. Baba, ukawaepushe katika kazi zao na mambo mabaya, ukawaepushe na nuksi, mikosi na balaa, ukawaepushe na roho zote za giza zinazowinda maisha yao. Tunatangua ishara za toa, ishara za maajali, tunatangua ishara za gawanya, ishara za uharibifu, tunaweka ishara za kuongezeka na kuzidishwa. Kila bodaboda anayefanya kazi ya bodaboda akaongezeke. Leo akiwa anafanya kazi chini ya pikipiki ya mtu, kesho akawe na pikipiki yake, kesho kutwa akawe mmiliki wa pikipiki. Tunaachilia baraka, kibali, neema, wataongezeka na kuzidishwa katika afya, katika kiroho, kiafya na kiuchumi. Tunatangaza baraka juu ya familia zao. Baba, wajalie roho ya hekima na ufahamu wanapotoka majumbani mwao, wajue wao ni wazazi, wao wanategemewa na ndugu, wao wanategemewa na watoto wao, wajue jinsi ya kutoka na kuingia wakiwa wanaendesha pikipiki zao. Usalama wao wakawe salama. Naachilia upako wa ulinzi juu yao, naachilia jeshi la malaika la ulinzi juu yao, ukawaepusha na watu wabaya wanaopanga mabaya juu yao. Kila wanaokuja kwa hila wakawekwa wazi. Baba, bariki watu hawa, bariki timu zote, jipe mashindano mazuri na wakashindane kwa amani, na kusiwepo mavurugu wala magomvi, na kila mtu akafaulu kufika hitimisho na ushindi.
Jina la Yesu Kristo, amen.